Kwanza tushukuru sana na tukaribisheni waandishi wa habari wa sehemu mbalimbali na tuikaribishe klabu ya Kagera Sugar. Nadhani ndio kwa mara ya kwanza nao wanafika hapa. Ni kweli kabisa sisi Mashujaa ni mara yetu ya kwanza kucheza ligi kuu Tanzania bara, na ukiangalia miaka karibuni 19 kama sikosei, mkoa huu umekosa timu ya ligi kuu. Kwa hivyo kwa upande wetu kama benchi la ufundi tumejiandaa vizuri, timu yetu iko vizuri na tuna imani hiyo kuwa tutafanya vizuri kwa sababu muda ulikuwepo kidogo, ingawa sio rafiki, lakini maandalizi ambayo tumeyafanya tuna imani tutapata matokeo. Lakini na mpira ni matokeo ya ajabu. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumejiandaa na vijana wako vizuri. Kazi yetu kama benchi la ufundi tumeshamaliza. Sasa kazi iliyobakia ni vijana kwenda kujituma na kuhakikisha kila mwana Kigoma anapata furaha siku ya kesho pamoja na timu nzima na jeshi la wananchi wa Tanzania.
Mwalimu, tunajua kwamba timu ndio mara ya kwanza kama awali ulivyotangulia kusema, lakini ina mchanganyiko wa wachezaji waliokuwepo msimu uliopita na msimu huu. Labda tutegemee approach ya namna gani hapo kesho?
Ni kweli kwa sababu timu ilipanda daraja na ilipanda na wachezaji wazuri tu, lakini kikubwa zaidi kama unavyojua mpira ni mchezo mgumu, mpira ni mchezo wa ushindani. Kwa hivyo walikuwepo ni wazuri na tumeongeza nguvu nyingine, na imani kesho itakuwa damu mchanganyiko, timu ambayo Mashujaa ina vijana wengi, na vijana sasa hivi ni taifa ambalo tunategemea ndio watakwenda kutuokoa katika mechi zetu zinazofuata mbele pamoja na hii. Sasa kikubwa ni kuamini, kila tunamwamini kesho tuna imani atafanya vizuri, akiwa alikuwepo alokuja, lakini na imani kuwa mtaona sura ambazo vile vile nyinyi mmezizoea na mtaziona sura nyingine ngeni zitakwenda kuwajibika kuiletea timu mafanikio zaidi.
Tunaanza na Kagera. Unadhani ni timu sahihi ambayo inaweza ikatupa changamoto iliyo nzuri kiasi gani kuweza kuanza mbio zetu na mechi yetu ya kwanza tena nyumbani ambao na miaka 10 zaidi?
Kwanza Kagera ni sio timu ya kubeza, ni timu nzuri, timu ambayo ina mwalimu mzuri, timu ina wachezaji wazuri, ni timu ambayo ndo kwanza nao wanaanza ligi kesho, ambayo misimu mingi ambao ni wazoefu nadhani kuliko Mashujaa. Kwa ni timu ambayo itakuja nao wana matumaini vile vile. Kwa hivyo kitakachobakia ni dakika 90 tutaziacha zifanye kazi, lakini kikubwa zaidi kwa upande wangu kama Mashujaa tumejiandaa vizuri kila eneo kuona timu inaibuka na matokeo mazuri.
Kwa atmosphere ya mchezo uliopita wa hapa nyumbani wa weekend iliyopita, uliona atmosphere jinsi ilivyokuwa, idadi ya watu jinsi ilivyokuwa kubwa, vitu kama hivyo kwa wachezaji, labda kwa Saidi inaweza kuwa kawaida kwa sababu amecheza timu kubwa. Umewaambia nini kutokana na atmosphere kama ile ambayo wakati mwingine matokeo yanaweza kuwa chanya au hasi kisaikolojia?
Kwa kweli wachezaji wa Mashujaa kila kitu kimeshatangulia, kila kitu wameshaambiwa nadhani, na kikubwa zaidi wameona jinsi gani wana Kigoma walivyohamasika kuisupport klabu yao. Kwa hivyo kikubwa nini, wamekuja kwa ajili ya nani? Kwa hiyo wamekuja kuona klabu ya Mashujaa, na Mashujaa inawakilishwa na wachezaji ambao na imani wanaifahamu Kigoma. Kigoma ni mkoa ambao washabiki pamoja na wadau mbalimbali wamejitoa kuisupport klabu ya Mashujaa. Kwa hivyo kikubwa zaidi wanachotaka wao ni kuona timu yao inafanya vizuri na kuwakilisha vizuri mkoa wa Kigoma. Na wakumbuke, mimi niseme nadhani yupo hapa kaimu captain ananisikia kuwa wao wanakwenda kuwajibika kuona kuwa kesho ni siku ya soa na Kigoma tu. Nasema ni kila mtu ambaye anataka kuiona Mashujaa upya wake wa ligi wanafanya nini. Kwa hiyo kikubwa zaidi katika eneo lao wao wameshajitoa kwa kesho, wameshapewa ambao ya kupewa kuja kuwakilisha. Kwa hiyo niseme kuwa ifike muda kwa wachezaji nao watambue wana Kigoma wanahitaji support yao. Kwa hiyo support yao hawezi kuipata bila kupata matokeo. Kwa hiyo na imani tumejipanga vizuri katika hilo eneo na wanangu wamejipanga vizuri, watafanya vizuri tu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi ili kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Vipi hali ya wachezaji katika viwanja vya mazoezi na katika maeneo mengine nje ya mazoezini mnapokuwa wenyewe, hali ikoje kama kapteni?
Kwa upande wetu wachezaji tupo vizuri, maandalizi mazuri, tunafanya maandalizi mazuri, tuna kila kitu kipo vizuri, yani ni kilichobaki ni sisi tu kesho kwenda kupambana ili kuweza kupata pointi 3.
Ni timu Ambayo imepewa dhamana ya kuwakilisha Kigoma baada ya miaka 20. Pengine kama mwalimu umejiandaje kwenda kukabiliana na timu ambayo ni mara ya kwanza itakuwa na shauku ya kucheza ligi lakini pengine hamjawahi kuifahamu?
Kikubwa kwenye mpira kuna timu ya mara ya kwanza au mara ya pili. Umeona eh? Kikubwa ni jina tu limebadilika. Lakini ukiangalia wachezaji wengi ni wale wale ambao wengine wana miaka 10 na zaidi ambao wamecheza ligi yetu. Kwa hiyo kwanza ondoa hilo kuwa ni jina tu Mashujaa ndo unaliona geni. Lakini yote kwa yote tunajua mechi itakuwa ngumu kwa sababu na timu tunayokutana nayo, mwalimu namfahamu vizuri, ni mwenzangu wa darasa moja. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kesho. Najua uwezo wake na yeye ananifahamu mimi uwezo wangu. Kwa hiyo kesho tu watu wa Kigoma waje, burudani naamini itakuwa nzuri.
Labda mwalimu, rekodi yako pindi unapokutana na Mwalimu Baris inaonyesha huwa ni mchezo mgumu sana, na bahati nzuri umetubainisha kwamba ni classmate wako. Kesho tutegemee hilo likiendelea kujitokeza?
Kikubwa mpira hauna kama nilivyokuambia. Mpira hauna mambo ya historia wala rekodi. Mpira ni siku husika. Vijana wameamka vipi na mmetumia yani mbinu gani mmekuja nazo ambazo vijana wameamka vizuri na waweze kucheza kutimiza yale majukumu ambayo yanatakiwa yafanywe ambayo mmepeana katika viwanja vya mazoezi. Hicho ndio kikubwa.
Sawa, mechi yako ya kwanza unacheza ukiwa ugenini, umejipanga namna gani kuhakikisha kwamba unapata ushindi katika mechi ya ugenini?
Mimi sio mgeni, mimi Kigoma ni nyumbani kwa sababu ni Tanzania, kwa hiyo hakuna ugeni. Ingekuwa tunacheza Burundi au wapi ndio ugeni. Kwanza ondoa hilo jina la ugenini. Sisi wa Tanzania nchi yetu ni ya, si ndio? Popote unakwenda, umeona? Kwa hiyo mimi nyumbani Kigoma, wenzangu wana Kigoma, mimi ndugu yenu Mtanzania mwenzenu na mwana Kigoma mwenzenu. Kwa hiyo ondoa kwanza hiyo. Tupo Tanzania, ligi ya NBC, benki yetu ya Tanzania hii hapa. Umeona? Kwa hiyo ni ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wote tuko nyumbani hapa, hakuna mgeni.
Sawa, mwalimu, hao tumeondoa. Kampeni ndio inaanza rasmi kesho. Pengine baada ya pre-season ambayo umejiridhisha kama mwalimu, tutegemee Kagera Sugar ikimaliza kwenye nafasi gani kwa malengo yenu?
Kikubwa mchezo wa mpira hauna utabiri, unaona? Hilo nafikiri Mwenyezi Mungu pekee ndo anajua. Kwa sababu kama vile unavyozaliwa, tarehe yako unavyosherehekea kuzaliwa na kuna tarehe yako imewekwa ya kifo. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaanza ligi kesho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua tutamaliza nafasi ngapi. Kwa hiyo sisi ni jitihada zetu. Tupigane, na katika klabu tumejiwekea malengo yetu. Kwa hiyo kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu tu tuweze kuyafanikisha yale malengo ambayo sisi tumejiwekea, na maombi yao yeye ayasikie ili tuweze kufanya vizuri.
Pre-season ilikuwa nchini Uganda. Hii na umecheza mechi kubwa, mechi ya Vipers. Imekupa ubora kiasi gani kuelekea mchezo huu wa kesho ambao pia ni pazia la funguliwa la NBC Premier League?
Mpira unajua una vipengele kama vitatu. Kuna maandalizi, yani mazoezini, kuna mechi za kirafiki na kuna mechi za ligi. Kwa hiyo mchezaji ambaye utakaomuona mazoezini ni tofauti ambaye utakaomuona kwenye mechi. Na ndio maana unaanza mazoezi, unamuona yuko vizuri, unatafuta mechi. Mechi hata za watoto ndogo zitakupa utofauti na mchezaji ambaye ulikuwa unamuona mazoezini. Na mechi za mashindano ni tofauti na mechi za kirafiki. Kwa hiyo hii ni ligi. Mechi zitakuwa ngumu kama nilivyozungumza awali. Kwa hiyo kikubwa tusiongee sana hapa. Tuombe heri vijana wakafanya kazi uwanjani, hicho ndio kikubwa.
Sawa, kocha, kwa kumalizia tu, unakuja kwenye uwanja ambao ni mgumu, yani hakuna timu ambayo imekuja kwenye uwanja wa Tanganyika hapa. Kagera Sugar kesho mnakuja kuanza game yenu ya kwanza kwenye uwanja ambao ni mgumu, lakini pia nyinyi ni wazoefu, wenyeji wao sio wazoefu, japo wachezaji wao wanao ambao ni wazoefu wa ligi. Nini unaweza kuzungumzia uwanja wenyewe, lakini pia na nini wanaweza kuambia wana Kagera kuelekea mchezo wa kesho?
Kikubwa uwanja sio mgumu. Tumekwenda tumeona uwanja umemwagiwa maji vizuri tu, sijui unazungumzia ugumu gani, lakini uwanja wenye ubora, niwasifie kwanza waandaji wa uwanja. Uwanja uko vizuri. Kikubwa wachezaji tu waamke salama, wacheze mpira, hakuna ugumu huo. Ugumu tu upo wewe unauona, lakini sisi wenye kazi yetu tunaona ni kawaida tu. Unaona?
Sawa, shukuru kocha. Kapteni.
Mnakuja kucheza katika uwanja ambao wenzenu ni wenyeji na wana washabiki wengi zaidi katika uwanja wao. Mmejiandaa namna gani kisaikolojia kuhakikisha kwamba mnakabiliana na pressure ya mashabiki wa nje wakati nyinyi mkiwa katika eneo ambalo si wenyeji?
Ondoa kwanza kitu cha pressure kwa ajili hakuna mchezaji ambao hana ndoto ya kucheza kwenye mashabiki wengi. Kila mchezaji hiyo ni ndoto yake. Sasa kuelekea mechi ya kesho, mimi najua kila mchezaji atahitaji kucheza mechi kama hiyo. So pressure hiyo hata sisi kama tunajiandaa, mwalimu anatuambia pressure tumwachie yeye. Sasa sisi tukiingia pale ni kufanya yale maelekezo ambayo tumeelekezwa na technical bench ili tuhakikishe tufanye nini, tufanye vizuri kama timu. Kitu kama pressure sisi hakipo kwetu. Labda timu ya Mashujaa inaweza kuwa na pressure kwa ajili ipo nyumbani kuwapa matokeo watu wa Kigoma, lakini kama sisi hatuna pressure, tunaenda kucheza mechi ili tufuate maelekezo ya mwalimu.